Kisiasa kwenye kaunti ya Nyeri ulioandaliwa na mbunge wa Nyeri Ngunjiri Wambugu kuhamasisha eneo bunge lake kuhusu mapendekezo ya ripoti ya BBI. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kusisitiza kwamba wanaokiuka sheria za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona watachukuliwa hatua kali. Wanasiasa bado wanakiuka sheria hizi. Huenda kuimbiwa nyimbo, kushangiliwa kwa vifijo kukawafanya kusahau kuwa virusi vya korona bado vipo na huenda wao wenyewe
Kenya. BBI.
Mkutano huu wa hadhara ulihudhuriwa na mamia wakazi wa Nyeri ambao sio wengi walifuata sheria hizi kikamilifu. Ingawa baadhi yao walivalia barakoa, idadi ndogo tu ndio ilivaa barakoa hizi inavyostahili. Wambugu alikuwa ameandamana na wabunge Gathoni Wamuchomba na Kanini Kega. Kwenye eneo bunge la Kimilili kwenye kaunti ya Bungoma, mbunge Didmus Barasa alibebwa juu juu na kuimbiwa nyimbo za kumsifu na kusahau kuwa masharti ya kudhibiti virusi vya korona yafaa kuzingatiwa. Halaiki iliyohudhuria mkutano huu ikikosa kutii masharti haya, wabunge waliokuwa wameandamana na Barasa wakitaka shule zifungwe, wakisema kuwa maisha ya wanafunzi na walimu yamo hatarini kufuatia ongezeko la maambukizi shuleni.
Hawa watoto ni wetu na we are risking their lives. Ningeomba waangalie kama imekuwa mbaya sana like tumeona Kolanya, jana tuliona shule ya Bahati ya Nakuru. It is a worrying situation. Even our teachers are losing their lives.
I would call upon each one of us to join the crusade so that we take care of ourselves, take care of our families, our children, and we do believe there is no permanent condition in the universe.
Wanahoji kuwa ongezeko la maambukizi shuleni ni dhihirisho tosha kuwa virusi vya korona bado vimezagaa hapa nchini. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Naam, shukran sana Mwangi Maina.